Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Isaia 58 mstari wake ni wa kwanza. Piga kelele, usizuie, paza sauti yako kama tarumbeta, watangazie, watangazie, watangazie watu wangu uasi wao, na kwa nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mungu anasema kelele ipigwe. Mungu anasema kelele ipigwe, watu watangaziwe makosa yao. Mungu anataka utangaziwe makosa yako, na mimi nitangaziwe makosa yangu. Kwa nini? Kwa nini? Hiyo ndio njia ya toba. Hiyo ndiyo njia ya toba. Hauwezi kutubu kama hujatangaziwa, haujatambua makosa yako. Mungu anasema watangazie watu wa Likoni makosa yao, watangazie uzinzi, tendo la ndoa kabla ndoa, umalaya, chuki, hasira, faraka, ulevi, ugoro, pombe, anasa, watangazie ufisadi. Mungu anasema utangaziwe, alafu ugeuke. Mungu alimtuma Yesu Kristo, na Yesu somo la kwanza alihubiri toba, Mathayo 4 mstari wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mungu anakuambia uonyeshe makosa, uonyeshe makosa, alafu utubu, ugeuke kwa makosa hayo, ugeuke kwa njia mbaya, ugeuke kwa njia mbaya. Mungu anakuambia tambua makosa yako. Baada ya kutambua makosa ni kuachana nayo. Yesu alihubiri toba. Mathayo 4 mstari wa 17, Yesu alihubiri toba. Yesu aliambia wanadamu wageuke kwa njia zao mbaya. Yesu hakwenda kumwaga damu kwanza. Kabla Yesu amwage damu, Yesu alihubiri toba. Kabla Yesu amwage damu, Yesu alihubiri toba. Kabla Yesu aende Golgotha, kabla Yesu aende Golgotha alihubiri toba. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Unafikiriaje wewe? Mungu akisema kelele ipigwe, Mungu akisema paza sauti yako kama tarumbeta, wajulishe, watangazie watu wangu dhambi zao, dhambi na makosa yao. Mtoto ambaye anafanya masturbation atakufa, ataingia jehanamu. Mtoto analala na bibi wenyewe atakufa, ataingia jehanamu. Mtoto ambaye maisha yake ni machafu ya ulevi akifa anaingia jehanamu. Mungu anasema watangazie, watangazie, paza sauti yako kama tarumbeta, watangazie. Ni uovu gani unafanya? Mungu anakuambia geuka. We ni askari, unapenda ufisadi. We ni askari, uko kwa ufisadi. Mungu anakuambia geuka. Mungu hajali crown. Mungu anakuambia geuka kwa uovu wako. Haijalishi mbele za Mungu utasimama na rank. We ni dereva, uko kwa ufisadi, Mungu anakuambia geuka. We ni kondakta, uko kwa ufisadi, Mungu anakuambia geuka, ondoka kwa njia mbaya. We ni mwanamke hujaolewa, unalala na bwana za wenyewe, Mungu anakuambia geuka huko, ondoka. Mungu anasema wajulishe watu wangu na makosa yao, wajulishe watu wangu makosa yao. Ni makosa gani unafanya mpendwa? Mungu anakuambia geuka huko. Ukijua makosa ndio njia ya toba. Lazima utambue makosa yako. Mungu anasema wajulishe, wajulishe. Mungu anataka ujulishwe. Mungu anataka ujulishwe. Mungu anataka nijulishwe kabla hujakufa, hujaingia jehanamu. Yesu hakumwaga damu kwanza.
Alihubiri toba, aliambia watu wageuke kwa njia zao mbaya. Mungu hapendi tabia mbaya. Mungu hakai na mtu mwenye tabia mbaya. Mungu hakai na watoto waliozaliwa na mbegu ya Adamu. Mungu anataka uzaliwe mara ya pili. Mungu anataka uzaliwe mara ya pili, na ni zawadi kutoka mbinguni, ni zawadi. Wokovu ni zawadi, wokovu ni bure, gharama ni damu ya Yesu Kristo. Mungu amekugharamia, Mungu amekugharamia. Mungu haipendi dhambi, kuwa na uhakika. Mungu haipendi dhambi, kuwa na uhakika. Unalala na bibi wenyewe, unalala na malaya, utakufa nje jehanamu. Wewe ni malaya, utakufa nje jehanamu. Ondoka huko mapema kabla hujaitwa marehemu. Hauna ndoa, haufai kushiriki tendo la ndoa. Mungu anasema wajulishe watu wangu makosa yao. Hauna ndoa, haufai kushiriki tendo la ndoa. Hiyo ni fornication, huo ni uasherati, uasherati, uzinzi. Hiyo ni maisha ya anasa. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Yesu hakumwaga damu mimi niishi maisha machafu. Yesu hakumwaga damu wewe uishi maisha machafu. Hapana. Yesu alimwaga damu kuziosha dhambi zetu, akituamuru tugeuke kutoka kwa njia mbaya na tumwamini yeye, tuweke imani kwa damu yake. Mathayo 26:28, Mathayo 26:28. Yesu anakuambia, ananiambia, hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo, kwa ondoleo, kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu ili dhambi zako zioshwe. Mungu anakuita kwa toba. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kukiri makosa yako mbele za Bwana na kuachana nayo. Usife katika hali hiyo, usife katika hali ya kijinga. Kufa kwa hali ya kijinga ni wakati umeonywa. Yesu amemwaga damu, Mungu amefanya vyote nje paradiso, na mwisho wa siku unakufa unaingia jehanamu. Huo si mpangilio wa Mungu, hicho ni kifo cha mtu mjinga. Yesu alimwaga damu yake yote msalabani. Mungu anaonyesha upendo wake. Mungu anataka urespond kwa toba, urespond kwa toba na imani. Haleluya.